Tuseme amina. Wewe unafikiri kama Yesu asingekuja, yaani tungeharibikiwa. Alikuwa ananiambia kwamba yaani wewe unavaa suti nyeupe kabisa. Hii ni muhimu.
Amen.
Ni muhimu kwa sababu Bwana siku hii ameifanya ili niishiriki. Sina wasiwasi. Na mimi niseme hivi, hili kanisa litaongezeka sana, litaongezeka sana, na Mungu ndiye mwenye kuliongeza, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mtu. Nilikuwa nakaa pale nafikiria, yaani kwa haraka haraka nikawa nasema, yaani natakiwa iongezwe kanisa kwenda huko, kwenda huko. Yaani mtu akiingia huku aseme ni makao makuu ya kanisa la EAGT. Bwana asifiwe. Kama makanisa yote tumezaliwa hapa, inabidi hapa yani iwe hatari. Mtu akija, yani zile kazi zilizopo zitikise, lakini nguvu ya Mungu hiyo imiliki na kutawala. Siku ile tuko kwa mkuu wa wilaya, akauliza akasema, hivi huyu mwasisi Moses Molola alizikwa wapi? Tukasema amezikwa hapo hapo kwenye kanisa letu la EAGT. Sasa hao wanaokaa hapo ni watu gani? Na IGCCI. Sasa IGCCI wataruhusu wa EAGT waende kuhiji kwa baba yao? Tukasema hawawezi kuruhusu. Sasa hawa wanatakiwa kutoka ili wa EAGT wao wanaenda kuhiji kwa wepesi. Sasa jana wakati tumetoka kanisani, niliona kundi la waimbaji wanaenda pale, nikasema maneno ya mkuu wa wilaya ni yenyewe kabisa. Hivi mna habari tuko wengi?
Amen.
Yaani tuko wengi sana. Nikuombe mtu wa Mungu, usione uchache, usione uchache, uone utimilifu wa Mungu upo katikati yetu. Na ukiona hivyo, kile utakalolifanya hulifanya kama mtu, unalifanya kama mjumbe wa Mungu kwa kuwakilisha kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali alipo Mungu pana utoshelevu. Mimi ndivyo ninavyoamini.
Amen.
Yesu asifiwe. Sasa leo sijui kama tahubiri sana, lakini tahubiri kidogo ili kuruhusu watu waende kwenye sikukuu. Sawa, mwana wa Mungu.
Amen.
Tunajua hii ni sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo katika kanuni yake inatuhitaji wote tuwe na maisha mapya. Maisha mapya ni mazuri sana. Hakuna kitu kizuri kama maisha mapya. Yaani hata kama umevaa nguo mpya, yaani nafsi yako inahisi uzuri usio na kifani. Huwezi kukaa kwenye kiti hovyo hovyo ukiwa una nguo mpya. Lazima ujihakiki kiti halafu ndio unakaa. Kwa hiyo sherehe hii ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo inatutengenezea heshima, inatutengenezea sifa nzuri. Ni vizuri mtu wa Mungu uwe tayari kupokea kile ambacho Mungu anakiwasilisha maishani mwako ili umtukuze Katika roho na kweli. Sema amina yenye afya.
Amen.
Je, hujasema amina? Hii nzuri kabisa. Wakati kama huu hatuna wakati mwingine tena. Mimi Mungu alinipa niseme tumuogope, lakini zile dondoo zote ni zinazotusaidia namna tutakavyoweza kumwogopa ndani ya mioyo yetu na katika maisha yetu, ili yeye Mungu awe Mungu wetu. Ninasema tu, asiyemwogopa Mungu hawezi kuwa na Mungu. Ukiona mtu yoyote aliye na Mungu ni mtu anayemwogopa Mungu. Maana anayemwogopa Mungu anatengeneza mazingira ya kutokumkosea Mungu, lakini asiyeogopa anakosea wakati wowote. Kwa nini? Hana kicho ndani ya moyo wake, hana kicho katika maisha yake. Haleluya! Mpendwa, hii ni muhimu, hii ni muhimu, usisahau katika maisha yako, uwe umeoa uwe hujaoa, umeolewa uwe hujaolewa, uwe mzee uwe kijana, tengeneza mazingira haya ya kumwogopa Mungu maishani mwako. Hitimisha kwa kusema kila unalolifanya ulifanye kwa moyo wote. Kila unalolifanya katika Kristo Yesu lifanye kwa moyo wote. Hii ni muhimu kwa mtu uliyempa Yesu maisha yako, kwa mtu uliyekubali kuishi na Yesu, kwa mtu unayetamani fadhila za Yesu maishani mwako. Unaposhughulika kusudi la kimungu, hebu lifanye kwa moyo wote, lifanye kwa nguvu zote, ili uone matokeo. Si useme amina yenye afya?
Amen.
Yaani kinachokuambia nakuambia kweli, hii ni kweli itakayokufanya ufanikiwe, itakayokufanya uwe na maendeleo ya kiroho, itakayokufanya Mungu awe na ushirika na wewe, itakayokufanya uwe mtu wa kupiga hatua katika mazingira ya maisha yako. Usiwe mtu duni, mtu duni aliyechoka, aliyekata tamaa. Hapana, lazima tuwe na maamuzi. Haleluya, nasema haleluya. Haya, nimesema lile ambalo Mungu ameliruhusu maishani mwako lifanye kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, si ndio?
Amen.
Fungua maandiko haya matakatifu, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 Mstari wa 29.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na ule mstari wa 29, Biblia inasema, lakini huko kama ukimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Amen. Yesu asifiwe. Baba yetu, asante katika saa hii. Mungu wetu, tumepata neema hii. Naomba katika neema hii jifunue kwetu, ili useme na mioyo yetu na useme na maisha yetu katika siku hii ya sikukuu ya kukumbuka kuzaliwa kwako Yesu Mwokozi Bwana wetu. Naomba kila mmoja mshike mkono na jifunue ndani ya moyo wake na ndani ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Wote tuseme amina. Wote tuseme amina. Tuongeze mstari wa pili. Mstari wa pili ni Warumi 10.
Rumi 10 mstari wa pili unasema,
Sijakupa maelekezo vizuri, lakini si ndio? Kwani nimesema mstari wa ngapi?
wa pili.
Nimesema tu Warumi 10. Sasa nakupa maelekezo. Tusomee mstari wa 9 na wa 10.
Rumi 10 mstari wa 9 na wa 10 unasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Mstari wa 10 unasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Amen. Yesu asifiwe. Maandiko haya yanagusa moyo, yanagusa moyo wa mwanadamu, kwamba akichukua hatua ndani ya moyo ya kuamini na akakiri yale anayoyaamini kwa moyo wote, anapata wokovu, anapata wokovu. Haijalishi amesoma, haijalishi hajasoma, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni masikini, maadamu ameamini kutoka ndani ya moyo, lazima matokeo ya wokovu. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kumbe mafanikio ya huyu mtu aliyeamini anatakiwa analolifanya alifanye kupitia milango ile ile aliyotumia katika kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwezi ukapata wokovu bila milango ya kutoka ndani ya moyo. Unapotumia milango ya moyo kwa moyo wote, wokovu unatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maandiko yanasema unapomtafuta Mungu unatakiwa umtafute kwa moyo wote, kusiwe na akiba zingine zisizofaa katika wito ambao umeitiwa. Maana Mungu kutuita Yesu asifiwe. Nasema wokovu ni kupona. Huu uponyaji ni uponyaji unaohitaji ufahamu, ufahamu namna ya elimu ya kimungu ambayo mtu hawezi kuijua pasipo ufunuo unaotoka katika nguvu ya imani, ile imani inayotoka katika Kristo Yesu. Unapokuwa na imani hiyo, kunakuja namna ya elimu ndani ya moyo wako inayokusaidia kutoshiriki ubaya wa aina yoyote. Ndio maana tunasema kuokoka, maana yake tunapona kutoshiriki aina yoyote ya ubaya. Kwa nini? Ndani ya moyo tumemweka Yesu, mjumbe wa habari njema. Hatuwezi kuwa wajumbe wa habari mbaya tena. Yesu asifiwe. Kuwa mjumbe wa habari mbaya ni kutokujua thamani ya Yesu moyoni mwako, lakini ukijua thamani ya Yesu moyoni mwako, huwezi kuwa mjumbe wa habari mbaya, maana hatujaitiwa habari mbaya. Sema amina yenye nguvu, sema amina yenye afya. Ndio Mungu ni wa ajabu sana. Angeruhusu dhambi iingie ndani ya maisha ya mtu pasipo mtu kuifungulia, asingepatikana mtu aliye mtakatifu. Lakini Mungu akaweka mifumo mizuri kwamba mtu akishaamini kutoishi katika dhambi hawezi kuwa na dhambi.
Amen.
Yaani hapo hapo Mungu alikuongelesha kabisa. Ndio siri inayotufanya tutembee na wokovu, na sio vizuri mtu uliyeokoka kujilimbikizia hakiba ya mabaya moyoni mwako, sio vizuri. Na unapokuwa na hakiba ya mambo mema, ndiyo itakusaidia katika kila unalolifanya kwa moyo, maana moyo wako ni mwema, itashawishi kufanikiwa kwa sababu moyo wako umehifadhi mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndipo hapo sasa huwezi ukashindana na mtu aliyeokoka kama hujaokoka. Mtu ambaye anafanya mambo kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote. Sikiliza nikwambie, mtu mmoja alikwazana na ndugu yake katika Bwana. Alipokwazana akampeleka mbele za Mungu, akasema, huyu Mungu muondoe nyumbani mwako. Anamwambia nani? Mungu. Hapana, ondoka. Mungu akamchukua yule mtu aliyekuwa naye, akamwonyesha yule ambaye anaomba aondoke ndani ya nyumba ya Mungu. Akamwambia, unamuona? Namuona. Wewe unazo sadaka kama hizi alizozitoa? Akasema sina. Akaambiwa ni vigumu kumhamisha huyu, sadaka Zimemkamata asiweze kuondoka katika nyumba yake, lakini angejua hana sadaka, ilikuwa aondoke na asirudi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unayo habari? Unayo habari kwamba bila kuambiwa, huwezi kuwa na habari bila kuambiwa. Ndio nataka nikwambie sasa. Yesu asifiwe. Iko hivi, mtu wa Mungu anajulikana kwa Mungu kwa kazi anazozifanya zenye kibali mbele za Mungu. Hatujulikani mbele za Mungu kwa ubabe wala kwa maneno, hapana, lakini matendo mema na uaminifu na msimamo mzuri ndio unaotujulisha mbele za Baba. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndugu yani alijiona hafai kabisa, ikabidi aje kuniambia, akasema, mzee, kweli mimi fulani alinighafilisha. Sasa nilipoghafilika nikaona huyu tusisali naye kanisani pamoja. Sasa nikaona atakayenisaidia kumuondoa ni Mungu, mimi siwezi kumuondoa. Kwa hiyo nikaenda mbele za Mungu ili niweze kumuondoa. Sasa Mungu anasema wewe huwezi, maana huna alama yenye kibali kama yake. Unajua kuna mtu anafikiri kwamba haya mambo ya kutoa sadaka tunatoa toa tu kutimiza nini? Taratibu. Hapana. Hivi hujasoma neno linalosema mtu akimtumikia Mungu, Mungu atamheshimu. Kwa hiyo utumishi wa utoaji unatutengenezea nafasi. Unasoma habari za Kornelio, jinsi ambavyo alipokewa na Mungu akamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika, yamekuwa na ukumbusho. Najua si rahisi kitu kisichokuwa na maana mpaka kielezwe kimefika wapi? Mbinguni. Lakini kwa sababu ni kitu muhimu, ndiyo maana mama yeye Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa asiyemcha Mungu, asiye na maagano na Mungu, lakini kulingana na bidii yake ya kusaidia watu, bidii yake ya kumwomba Mungu, basi ikalia mbele za Mungu, ikanena mbele za Mungu. Yesu asifiwe. Hivi unajua sadaka zako zinakuwakilisha kwa Mungu? Eh? Bwana asifiwe. Unajua hivyo sadaka zinakuwakilisha kwa Mungu, na zinapokuwakilisha zinanena kwa habari ya moyo wako, kwa sababu unapotoa chanzo kinatoka moyoni. Moyo kama haujasema leo toa kifungo hiki, huwezi kutoa. Ndiyo maana unapotoa ni vizuri utoaji wako uambatane na nguvu kutoka moyoni, ili inapokwenda ile sadaka isimame mbele za Mungu kuwakilisha asili yako jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unatoa, toa kwa moyo wote. Kama unatoa, toa kwa moyo wote. Lakini kama unahubiri, hubiri kwa moyo wote. Wewe unaona nimebakiza? Eh? Unaona nimebakiza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni saa yangu imefika, lazima nieleze yote Kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni muhimu na ndiyo Mungu anahitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja ikafika saa ya kutoa. Ilipofika saa ya kutoa, akaangalia mfukoni akakuta na shilingi 2,000. Akasema hii 2,000 ndio ninayopitia mboga ili niende kula nyumbani. Akaacha kuitoa. Ibada ikafanyika ikaisha. Alivyokwenda sasa kununua mboga, anaweka mfukoni kuchukua 2,000, haipo. Alipokosa akaanza kulia, akasema, mchungaji, nia ya kutoa ilikuwepo kabisa, lakini nikakumbuka sina mboga nyumbani, ikabidi hela irudishe mfukoni, niache kuitoa. Nimeenda kununua mboga nikakuta haipo. Sasa huyu mtu alipoteza neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alikuwa anamjaribu kwamba kama angelitoa ile 2,000 ilikuwa inaweza kusababisha mafanikio mengine makubwa zaidi. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema hatutaruhusiwa kumjaribu Mungu kwa kitu kingine isipokuwa kwa namna ya utoaji. Yesu asifiwe sana. Eneo hili ni muhimu, ni muhimu kutambua. Na Mungu kwenye maeneo mengi amekuwa akieleza tunavyopaswa kutenda kwa moyo. Kwa mfano, namna ya kumpenda, namna ya kumpenda. Mungu anasema tumpende kwa moyo wote. Usipompenda Mungu kwa moyo wote, unaweza ukawa na mapungufu mengi katika maisha yako yatakayosababisha usiwe na ushirika mzuri na Mungu. Kwa hiyo Mungu anahitaji kuona jinsi tunavyompenda kwa moyo wetu wote katika siku zetu za maisha, ili ajitukuze katika mipango yetu, katika shughuli zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jinsi neema ya Mungu inavyoingia kwa mtu mpaka ukiri, halafu uamini moyoni, ndipo unahesabiwa haki. Maana kwa moyo mtu anaamini na kwa kinywa anakiri, ndipo anapata wokovu. Kwa hiyo ukiri wetu usiwe wa kurapura, ukiri wetu uwe ukiri wa kumaanisha. Yesu asifiwe. Nisikilize, kuna vitu ambavyo huwa nashuhudia ambavyo Mungu amenifanyia maishani mwangu. Huwa sifanikiwi tu kwa wakati huo ninaposhughulika na kitu hicho, lakini ninakuwa nimekuwa na maandalizi huko nyuma, na kuwa na maandalizi ya kuombea, na kuwa na maandalizi ya kusema, lakini nia yangu inaona naenda kufanya nini. Juzi juzi nimekuwa na mkutano mkubwa kama wafurahisha. Bwana asifiwe. Nilimleta juzi. Ule mkutano ulikuwa mkubwa, lakini jinsi nilivyofanya, nilianza kuwakaririsha kanisani, nikasema tunaenda kuhubiri mkutano mkubwa, Anasema huu mkutano umeandaliwa na kanisa moja, lakini ni jinsi ambavyo tulifanya maandalizi kwa Mungu ili Mungu aweze kututangulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkutano ulikuwa mzuri, watu walikuja kutoka kona zote, yaani mpaka wengine wanasema yaani hapo ndio pamehamia furahisha. Yesu asifiwe. Hii nakueleza, yaani natoa siri hii, nakupa siri itakayokufanya ufanikiwe katika kusudi unalotaka kufanya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri unapokusudia kufanya kitu kiwe cha kimungu au cha kwako ambacho ni sahihi, hakina tatizo, uanze kukiamini kutoka moyoni na kukisema vile unavyotegemea kiwe, na wakati ukifika wa utekelezaji, matokeo yanaweza kawa makubwa kulingana ambavyo ulivyokuwa nayo na jinsi ulivyosimamia na jinsi unavyokwenda kutekeleza. Utaona milango saba ya Mungu inashuka katika jambo unalifanya kwa utoshelevu. Yesu asifiwe. Lakini Mungu anachokiangalia, Yesu asifiwe. Wachungaji, niko sawa? Niko sawa? Si ndio tikiti? Ili ufanikiwe, achilia moyo wako wote katika kusudi, utaona mkono wa Mungu unaambatana. Yesu asifiwe. Sijui kama upo mtu wa Mungu. Wangapi wapo katika hili? Wangapi wapo katika hili? Mungu akupe neema hiyo. Mungu akupe neema hiyo. Maana si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapoona yale maamuzi ya ukiri na namna tunavyoweza kulichukulia kwa moyo, Mungu anafanya. Ndio maana Kumbukumbu la Torati hapa sura ya 6
Kumbukumbu la Torati 6 mstari
mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati 6 na ule mstari wa 5, Biblia inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa roho wako wote.
Rudia, rudia.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho na kwa narudia. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Endelea. Endelea.
Amina. Na maneno haya nitarudia. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Hii nguvu ya kufanya kwa moyo, maana yake unafanya asili yako, unatoa asili yako. Maana yake ndani ya moyo pamejaa upendo wa Mungu, na unapoenda mbele za Mungu, maana yake Wale waliopata mioto ya kwanza wafanye kwa moyo wote, wafanye kwa nguvu zote, hiyo ili waweze iweze kuwamiliki. Ndio anasema kuweka vielelezo kwenye mimo ya milango, kwenye kuta na kwenye alama mbalimbali, kile kilichojaa ndani ya moyo, akiangalia hivi ukutani akione, akiangalia hivi kwenye mimo ya milango akione, akiangalia popote akione, maana ndiyo asili. Na kama hiyo ndiyo asili, maana yake mamlaka ya Mungu lazima iendane na huyu mtu. Sasa nasema tufundishe watoto wetu, tuwaelekeze hii, tunawarithisha Mungu, kuwa na Mungu aliye hai, kuwa na Mungu mwenye nguvu, kuwa na Mungu mwenye mamlaka, kuwa na Mungu awezaye, kuwa na Mungu asiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa basi watoto wangu waache tu kunielewa, lakini huwa ninakaa nao watoto wangu, na waeleza historia ya maisha yangu ya kawaida, halafu nawaeleza Mungu niliye naye vitu anavyovikataa, na ili huyu mtu awe na Mungu anatakiwa awe na namna gani. Nawaeleza, nawaambia, tunaona kwa mfano nilivyopata hii nyumba, nilivyojenga hii nyumba, nimejengewa na Mungu. Nilikuwa sina uwezo wa kuijenga, lakini Mungu njia alizozitumia na kufanya vitu vya kimungu kwa moyo wote na nguvu zote na kuwaonyesha watoto wenu, mnafanya vema. Bwana asifiwe sana, mnafanya vema. Siku moja nilikuwa ninafundisha namna hii kanisani, nikasema hii rika ya umri huu ikiondolewa ghafla tu kufumba na kufumbua, hii rika iliyobaki yani haiwezi kaendelea, haiwezi kafanya chochote. Nikasema sasa hivi watu wamekuwa wavivu kukesha. Ukisema kukesha, yani umeleta kitu kigeni kabisa. Lakini kwa nini kiwe kitu kigeni? Ni viwango vya watu kupungua kumpenda Mungu. Yesu asifiwe. Unayo habari, lakini jana ilikuwa mimi nisiende kwenye mkesha. Kwanza kwa umri wangu mimi ni mzee na miaka 64. Sasa kuwepo kwenye eneo asubuhi nikahubiri, jioni nikahubiri, halafu usiku nikaenda kwenye mkesha, sio jambo jepesi. Na kama ningelala nyumbani, hata Mungu angejua tu huyu binadamu amechoka. Umeona? Lakini kuhimizwa moyoni tangu mimi niokoke, mabadilisho ya sikukuu ya Pasaka na Krismasi sijakosa, sijakosa. Sasa iweje leo nikose? Labda niwe nimelazwa, lakini kama niko vizuri, nasema wanangu, twende, mtakuwa mnarukaruka, mimi nafurahia. Ndio furaha yangu napoona watu wanamtukuza Mungu, hata kama sitoi sauti, mimi kama nakuona tu wewe umekazana unaruka, nimesema asante Bwana, ya haya niliyoyaweka moyoni mwangu. Napoyaona sasa kwa vijana, napoyaona kwa wamama, napoyaona kwa wababa, nakaa pembeni nikasema, Roho Mtakatifu, asante, nashukuru, nashukuru. Yaani naona sikupiga mbio kule, na natiwa moyo, nafarijika kwamba kumbe Nimezaa. Najisikia vizuri kama mtumishi wa Mungu. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukazane watu wa Mungu, tukazane, tukazane katika kufanya mambo kwa nguvu na kwa moyo. Ile tarehe 1 tunamshukuru Mungu. Tarehe 1 tunamshukuru Mungu. Sasa tuziangalie shukrani zetu jamani. Sio mtu anabeba mimba miezi 9 halafu anazaa bila operation, halafu anakuja madhabahuni na mwichi wa sabuni. Jamani, namshukuru Mungu, miezi 9 nimebeba mimba, Mungu amenisaidia, nimezaa salama. Sadaka mwichi wa sabuni. Wapendwa, Mungu atusaidie. Wewe unatoa sadaka ya shukrani kitu ambacho kila wewe mwenyewe ushindi. Unatoa sadaka ambayo wewe mwenyewe ukiila ushindi. Wewe unaionaje sadaka hii? Hata ukiila wewe mwenyewe ushindi. Ndio unaona muujiza aliyokufanyia Mungu, ndio unaipeleka hiyo sadaka. Amen. Jamani, nafundisha kufanya kwa moyo, kwa nguvu, kwa roho, ili tumuone Mungu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana tukaanzia maneno yale sema, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni utahesabiwa haki. Maana kwa moyo mtu anaamini na kwa kinywa anakiri, anapokea wokovu. Huwezi ukaokoka bila kanuni hizo. Na katika kutumika, katika kuenenda, tuzitumie kanuni hizi zitusaidie kuwa hai, zitusaidie kufanya vizuri, ili Mungu huyu mtakatifu aendelee kutembea na sisi. Mungu wa mbinguni awabarikie. Jamani, Mungu wa mbinguni awabarikie. Tusimame. Ninakuruhusu ili uende kusherehekea sikukuu, lakini nahitaji tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu kwa sababu kwa sehemu yale aliyoyatia moyoni mwangu nimeyasema yote. Kama Mungu atanijalia tena siku nyingine, naweza nikaja na ukurasa mpya. Mimi nasikia moyoni tuna washirika wetu wa kanisa hili mbalimbali, wengine wameshapewa uzee wa kanisa huko, wengine wameshapewa ushemasi huko, wana vyeo vya aina mbalimbali kwenye makanisa yetu ya EAGT. Kama ni mapenzi ya Mungu waendelee kutumika huko, watumike. Lakini vinginevyo, kama walipata miji ya makimbilio, ni vizuri warejee. Yaani hili liko kiroho kabisa. Ni vizuri warudi nyumbani, Mungu awasemeshe kufanya vitu vya kimungu kwa moyo wote na nguvu zote na kuwaonyesha watoto wenu mnafanya vyema. Bwana asifiwe sana. Mnafanya Nilikuwa ninafundisha namna hii kanisani, nikasema hii rika ya umri huu ikiondolewa ghafla tu kufumba na kufumbua, hii rika iliyobaki yani haiwezi kaendelea, haiwezi kufanya chochote. Nikasema sasa hivi watu wamekuwa wavivu kukesha. Ukisema kukesha, yani umeleta kitu kigeni kabisa. Lakini kwa nini kiwe kitu kigeni? Ni viwango vya watu kupungua kumpenda Mungu. Yesu asifiwe. Unayo habari, lakini jana ilikuwa mimi nisiende kwenye mkesha. Kwanza kwa umri wangu mimi ni mzee na miaka 64. Sasa kuwepo kwenye eneo asubuhi nikahubiri, jioni nikahubiri, halafu usiku nikaenda kwenye mkesha, sio jambo jepesi. Na kama ningelala nyumbani, hata Mungu angejua tu huyu binadamu amechoka. Umeona? Lakini kuhimizwa moyoni tangu mimi niokoke, mabadilisho ya sikukuu ya Pasaka na Krismasi sijakosa. Sijakosa. Sasa iweje leo nikose? Labda niwe nimelazwa, lakini kama niko vizuri, nasema wanangu, twende, mtakuwa mnarukaruka, mimi nafurahia. Ndio furaha yangu napoona watu wanamtukuza Mungu, hata kama sitoi sauti, mimi kama nakuona tu wewe umekazana unaruka, nasema asante Bwana. Ya haya niliyoyaweka moyoni mwangu, napoyaona sasa kwa vijana, napoyaona kwa wamama, napoyaona kwa wababa, nakaa pembeni nikasema, Roho Mtakatifu, asante, nashukuru, nashukuru. Yaani naona sikupiga mbio kule, na natiwa moyo, nafarijika kwamba kumbe juhudi zangu zimezaa haya. Najisikia vizuri kama mtumishi wa Mungu. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukazane, watu wa Mungu, tukazane, tukazane katika kufanya mambo kwa nguvu na kwa moyo. Ile tarehe 1 tunamshukuru Mungu. Tarehe 1 tunamshukuru Mungu. Sasa tuziangalie shukurani zetu jamani. Sio mtu anabeba mimba miezi 9 halafu anazaa bila operation, halafu anakuja madhabahuni na mwichi wa sabuni. Jamani, namshukuru Mungu, miezi 9 nimebeba mimba, Mungu amenisaidia, nimezaa salama. Sadaka mwichi wa sabuni. Wapendwa, Mungu atusaidie. Wewe unatoa sadaka ya shukrani kitu ambacho hata kila wewe mwenyewe ushindi. Unatoa sadaka ambayo wewe mwenyewe ukiila ushindi. Wewe unaionaje sadaka hii? Hata ukiila wewe mwenyewe ushindi. Ndio unaona muujiza aliyokufanyia Mungu, ndio unaipeleka hiyo sadaka. Amen. Jamani, nafundisha kufanya kwa moyo, kwa nguvu, kwa roho, ili tumuone Mungu. Haleluya. Haleluya.
Uamini moyoni utahesabiwa haki. Maana kwa moyo mtu anaamini na kwa kinywa anakiri, anapokea wokovu. Huwezi ukaokoka bila kanuni hizo. Na katika kutumika, katika kuenenda, tuzitumie kanuni hizi zitusaidie kuwa hai, zitusaidie kufanya vizuri, ili Mungu huyu mtakatifu aendelee kutembea na sisi. Mungu wa mbinguni awabarikie. Jamani, Mungu wa mbinguni awabarikie. Tusimame. Ninakuruhusu ili uende kusherehekea sikukuu, lakini nahitaji tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu kwa sababu kwa sehemu yale aliyoyatia moyoni mwangu nimeyasema yote. Kama Mungu atanijalia tena siku nyingine, naweza nikaja na ukurasa mpya. Mimi nasikia moyoni tuna washirika wetu wa kanisa hili la Bugando, wengine wameshapewa uzee wa kanisa huko, wengine wameshapewa ushemasi huko, wana vyeo vya aina mbalimbali kwenye makanisa yetu ya EAGT. Kama ni mapenzi ya Mungu waendelee kutumika huko, watumike. Lakini vinginevyo, kama walipata miji ya makimbilio, ni vizuri warejee. Yaani hili liko kiroho kabisa. Baba yenu huyu atakapokuja, mumfurahie, mumupende, mumupe ushirikiano mzuri, ili kazi hii ikimbie haraka sana, kimbie haraka sana. Yaani kila mwezi kuwe na mabadiliko, ziwepo hatua, ziwepo hatua, yaani mambo yaende kimchaka mchaka. Mimi ninaamini kabisa. Wangapi wanaamini pamoja na mimi? Sawa. Sasa tuombe. Baba, katika jina lako Yesu, lakini unasema nasi kwa njia ya neno lako, unasema nasi kwa njia ya uumbaji wako. E Mungu, unatumia watumishi wako Baba kama vipaza sauti kwa kusudi lako takatifu. Mfalme wa wafalme, wako watoto wako ambao walisimama wakakuabudu mahali hapa, wakakutumikia kwa njia nyingi za aina mbalimbali. Baba, uliposema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika, Bwana walitawanyika. Na sasa tunaomba mchungaji kwa kanisa hili, ili kondoo warejee kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini, kutoka kaskazini, lile paa liliondolewe katika jina la Yesu. Bwana wetu Mfalme, ambaye umesema tukuite, nawe utatuitikia, na utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Robosayaka ritarabosikiaboti ritayakendarabokayaki lebeshanabozirira ritakasaka roboshiriboka rebesikita Kwa neema yako takatifu, chemichemi zibubujike, maji yaliyo hai, maji ya uzima. Ramosayaki rita yakoroboshekera ritakatakorobokitaka ritaramosia boketerebo. Baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wetu wa majeshi, nashukuru kwa ajili ya askofu wetu mkuu ambaye Mungu umempa dhamana ya nchi hii pamoja na makamu askofu mkuu na katibu pamoja na muhasibu na mshauri mkuu. Baba, katika mamlaka yako wewe watosha, wewe watosha. Kupitia wazee wetu hawa, naamini kanisa hili litakuwa salama, kanisa hili litatembea katika mtembeo wa nguvu zako, katika mtembeo wa ufunuo wako, katika maongozi yako, vipawa na karama, neema na ushindi katika mamlaka yako takatifu. Nakushukuru.